Boss. Asante. Nitamani nizungumze muda kidogo. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeumba mbingu na ardhi. Naitwa Dua Hamudi Abubakar Ali Liamzito, ni mzaliwa wa kata ya Karambi, jimbo la Muleba Kusini, mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba na taifa la Tanzania. Lakini vile vile ni furaha yangu kubwa leo kukutana na watu wajanja kabisa, watu wa Kibanga, watu wanaokimbia maili 20 ikiwa wengine bado wako maili moja ndo wanaanza hatua yao. Pointi nyingi za msingi wamezungumza viongozi wangu, na mimi sio mpiga nondo kama walivyopiga nondo, lakini nitapiga nondo za aina yangu. Peoples, Chadema tunaamini kwenye vitu vya msingi vingi kabisa. Miongoni mwa vitu hivyo ni haki, haki, haki. Kwa nini watu wa Mungu wanasema haki inainua nini? Haki huinua nini? Haki inainua taifa. Na nawapongeza sana watu wa Kibanga. Mmemwalika diwani wa CCM, japo amekuja akatuongopea ongopea kidogo, lakini tumepokea uongo uongo wako kidogo mheshimiwa diwani, lakini sisi ni ndugu zako. Tunachoamini kwamba sisi ni waumini wa haki. Kwa sababu ni waumini wa haki, kwa nini tumechagua kuitafuta haki kupitia Chadema na sio chama kingine? Na kwa nini Chadema imekuwa ni chama kinachoweza kuzungumza mambo ya Watanzania kuliko chama kingine chochote? Jibu ni kwamba watu wa Chadema wanaweza kuyaishi na wanayajua matatizo ya Watanzania. Hilo ndio jibu la msingi. Mimi nimezaliwa Muleba na bahati nzuri naijua Muleba. Na kwetu Karambi nikienda miaka 5 nikirudi miaka mingine 5 napakuta vile vile. Nikienda miaka 10 nikirudi napakuta vile vile. Unadhani hii ni kwa sababu ya Mungu? Mungu ndo anaamua. Kuna mtu mmoja anaweza akala chakula akatupa na mwingine anakosa kabisa chakula. Ni Mungu huyo? Huyo sio Mungu. Kuna watu wanaitwa CCM wako ofisini wamesababisha sisi tule au tulale njaa. Sasa ni jukumu letu sisi wananchi kuamua tuendelee kuamini CCM ili tuendelee kulala njaa au tuwapumzishe tuendelee kula milo mitatu kama wanavyofanya wao. Peoples. Kwa nini anasema haya mambo? Bahati nzuri historia tumezijua na zimesomwa na viongozi waliotangulia. Na mimi naungana nao kabisa kusema kwamba hakuna mabadiliko yanayotokea kwenye maeneo yetu hata miaka ikiwa ni mingapi. Sana sana utakuta na mabadiliko kidogo, utaona yale, utaona pale, utaona pale, yatakuwa ni hivyo. Sasa mimi kijana wenu sitokuwa na hotuba kubwa ambayo itakuwa inazungumza mambo ambayo nyinyi mmeyazungumza. Nitapita kidogo kwenye hotuba ya mheshimiwa diwani, sipopita nitakuwa sijatenda haki. Amezungumzia 4R. Sisi Chadema tulikuwa na R zaidi ya 4 toka zamani, na tukawaambia hizo R 4 zenu za kiini macho sisi Chadema hatuziafiki. Huwezi ukaniambia tuwe na amani wakati wewe huku umeshika upanga. Huwezi ukatuambia kwamba kuna umuhimu wa kuridhiana wakati unachagua turidhiane katika nini. Huwezi kutuambia tuvumiliane wakati wewe mwenyewe uvumilivu umekushinda. Ili uweze kusema mvumiliwe, wewe uwe ni muumini namba moja wa uvumilivu. Na reforms ambazo zimefanyika anazozungumzia mheshimiwa diwani, hakuna reform iliyofanyika na hakuna kilichoanza. Sana sana ni Juma ni Abdallah ameitwa Dula. Abdallah ameitwa Dula. Kwa nini? Tume ni ile ile, anayechagua anayependekeza wakurugenzi wa tume ni yule yule.
Na wathibitishaji ni wale wale, bunge ni lile lile, na tieni tieni hawamjui. Sasa tunategemea mabadiliko ya aina gani? Sisi Chadema tunasema tutawalazimisha CCM kuleta mabadiliko ya Watanzania ambayo mmeyashindwa kwa miaka 60 na kuendelea. Hatutawaomba walete maendeleo ya Watanzania ambayo wameyashindwa miaka 60. Hivi kweli ingekuwa siasa haihusiani na kuchagua na kuchaguliwa, tuseme basi anayechaguliwa anaenda kula na familia yake kama wanavyosemaga CCM. Kwa nini hii familia ya Chadema huwa haionewi, haipewagi haki yake nayo ikala familia hiyo? Kama issue ni kula. Si mnanielewa vizuri? Wanasema hivi, tukichagua Chadema mambo yatakuwa ni yale yale kama ya kwetu, si ndio? Na nyinyi waulizeni, wacha wachaguliwe Chadema tuyaone hayo mambo yale yale. Kwani nyinyi ndio mna hatimiliki ya nchi? Kwani nyinyi nchi ni ya kwenu peke yenu? Na nimeangalia waheshimiwa viongozi, watu walioko hapa ni zaidi ya 60% ya watu wa kijiji hichi. Mimi najua hesabu za vijiji kwa nchi hii. Sasa kama hao watu unaweza kutuambia hawakushinda uchaguzi, wewe uchaguzi ulifanya kwa aina gani? Hawa watu tunaoongea unawaona kwa hisia zao. Bahati nzuri kuna walimu hapa, ni watu wa saikolojia wazuri. Mtu unayeongea kitu kina kliki kwenye kichwa chake, hata mapolisi wale hawaitikii kwa vichwa wala hawafanyi chochote, lakini ukiwaangalia unaona yanayosemwa ni mambo ya msingi na wanaona ni ya msingi kabisa kwa taifa. Inakuwaje unatuambia hao watu wanapoteza muda na hawakumchagua mwenyekiti wa mtaa wao? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Inawezekanaje wanaweza kushinda uchaguzi miaka yote ni CCM na sio chama kingine? Inawezekanaje? Hata aibu hamwezi kuona. Inawezekanaje kila jambo jema anaweza kufanya mwana CCM? Inawezekanaje anayetekwa ni mtu wa Chadema? Hii imekaaje? Sasa hivi tuseme sasa basi, akipotea mwana Chadema msimshukuru Mungu. Acheni kumshukuru Mungu, tushatoka sisi huko. Asishukuriwe Mungu, bali tumwambie Mungu tunakushukuru kwa kutuonyesha njia sahihi ya kufanya juu ya hawa watu. Peoples. Tunasema haya mambo sio kwamba tunapenda kusema, lakini tunasema kwa sababu tuna uchungu na taifa hili. Kila mmoja ameacha kazi yake, ameacha harakati yake. Mimi niwaambieni kitu kimoja. Mimi natokea kata ya Karambi. Mimi kila siku, achana na kwamba niko ni katibu wa BAVICHA, watu wangu wananipigiaga simu. Unasikia mtu, kumradhi, sio kwamba nawazungumzia ubaya. Hivi mtu anayekuomba naomba unisaidie 500, hivi huyu mtu ameamua kukuomba kweli? Wewe unamuomba mtu naomba unisaidie 500, hivi ni kwa kutaka kweli? Kwa mtu mwenye akili ukisikia unaomba 500 inabidi ukajifungie usikitike. Yaani mtu ananiomba 500, maana yake hana 500. Sio kwamba anapenda kuomba. Nani anapenda kuomba? Kuna mtu anapenda kuomba hapa? Ili iweje? Alafu labda niwape mfano. Mimi nikiwa na 10,000 mfukoni sikumbuki kuomba, ila siku ikiisha namwambia mwanangu niungie vocha baba. Kwa hiyo hiyo ni principle. Ukiona mtu anakuambia niungie 500 maana yake hana kitu. Huwezi kuwa na hela mfukoni 10,000 ukaomba 500. Uongo kweli? Niwasanue watu wa Kibanga na tutaendelea kuwasanua. Tuko tayari kutoa moshi wa mwenge kwenye vichwa vya Watanzania kila sehemu. Mwenge unalala hapa, watu wanalala wanakesha, watu wanalinda mwenge, kodi za Watanzania, mapolisi kibao, magari 1000 yanalinda mwenge. Watanzania mnakuja kwenye mwenge. Mimi nimekuwa katibu mkuu wa BAVICHA, nikisikia Kibanga mmelala kwenye mwenge, mimi siji Kibanga. Siji Kibanga, mnachanga pesa ya mwenge. Mnachanga pesa ya mwenge kwa lazima. Mwenge ndo nini? Kwani sisi eti ukiwauliza wanasema tunachanga pesa ya mwenge kwa sababu mwenge uko kwenye nembo ya taifa. Kuna jembe pale, mbona tuna mbio ya jembe? Kwenye nembo ya taifa kuna nyundo, mbona hatuna mbio ya nyundo? Kuna Nchi ni nini? Waislamu tunasema Mwenyezi Mungu anauliza, anasema hivi hata akili hamwezi kutumia. Hiyo ni Qur'ani. Ina maneno ya Kiarabu nimeweka kwa Kiswahili. Afala takilu. Hivi hamna akili? Na alikuwa akizungumzia juu ya watu ambao wanawaambia watu ambayo wao hawayafanyi na wenyewe mnawakubalia. Anasema taamuruna nasa bil ma'rufi watansau al munkar watansau anfusakum wala tamtuluna kitaba afala takilun. Nyinyi hawa watu hamkuwajua, wanawaambia wasio watenda na nyinyi mnawasikiliza. Hivi hata akili hamna? CCM kila siku anatuambia mambo hayawezekani. Utasikia oh, mama anaupiga mwingi. Upi? Kununua goli. Mama ananunua goli, nyinyi mnalala njaa, au sio? Goli la Simba, Simba oye, au sio? Ni mambo ya kukemea haya. Hata kama unaipenda Simba kwa kiasi gani, kemea kabisa. Mama ananunua goli. Watanzania mpo, mnasema ila mama, ila unajua mama huyu, mama ni mtu safi sana. Kununua goli, msiba huu ni msiba. Sasa jamani, nawakumbusha juu ya mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyafanya. Sisi na wenzenu pia tumejitoa muhanga kwa ajili ya taifa hili. Tupo tayari kufa, kupoteza maisha yetu, kuishi kimaskini, kulala njaa mpaka ukombozi wa taifa hili upatikane. Ikitokea mtu anaomba 1000 achukie, asimchukie anayeomba, achukie kwa nini huyu anakosa. Mungu hajawahi kuweka tofauti hiyo. Mtu ana gorofa lina magorofa 200 kwenda juu, wewe una 1000. Huyo ni Mungu huyo? Huyo ni Mungu? Sio Mungu huyo, ni CCM, msiogope. Ni CCM, msiogope. Mtu ana mabasi 20, yanaenda 20 da, yanarudi 20. Katafuta pesa huyo, si ndio? Lakini wewe huna hata 100. Yaani huwezi kula, lakini huoni ajabu. Hii inawezekanaje? Peoples. Peoples. Watu wa Chadema ni wajanja. Na mimi hapa kama nyumbani niwape ahadi. Ni kijana wenu kutoka Muleba niliyoaminiwa kuwa katibu mkuu wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Ikiwa mimi nitakuwa mpumbavu kwa taifa na kwa watu wa Muleba, na wahakikishia Muleba itakuwa imekwisha kuacha kuaminika tena maisha yote. Hivi mnavyoniona nimekaa kipumbavu pumbavu. Nina sura ya kipumbavu pumbavu fulani. Peoples, ahadi yangu kwenu, sitokuwa mpumbavu wa aina yoyote, na sitokubali kupigwa kushoto nikageuza shavu la kulia. Sitokubali. Na sasa hivi tushajua nini tufanye. Mwanzo tulikuwa tunahangaika na CCM, tunahangaika na CCM. Sasa hivi tunajua kwenye taaluma ya medicine tunasema una attack a specific host. Kama unatibu malaria ukitoa dawa ya bakteria miaka 1000 hupati majibu. Sasa sisi tushajua wanaotukwamisha. Mifumo mibovu ya uchaguzi, chama na kamati kuu imekuja na adhimio ya no reforms no election. Sio kwamba uchaguzi hatutofanya wala tunasusia, hapana. Uchaguzi kama hatumo basi haufanyiki. Nani ambaye yuko tayari uchaguzi usifanyike? Ambaye hajanyosha tunapata wasiwasi. Ambaye anasema uchaguzi usifanyike kama hakuna mabadiliko. Tunataka kura ya kila mmoja ihesabike. Ukipiga kura yako iwe na thamani. Kiongozi wa CCM akipita hapa aone kuna Mtanzania alinipigia kura na aogope ukimwajibisha. Leo hii mtu anavimba. Mna mbunge hapa, mimi namuonaga amelala tu. Mbunge analala. Nilimhoji siku moja kwenye grupu akaleft. Grupu la watu wa Muleba Kusini. Anasema ameleta umeme. Ameleta umeme, sio ameleta. Mbunge analeta umeme. Wewe ulikwenda bungeni kuleta umeme? Wewe ni serikali. Kwa Mbunge ni ombaomba, mbona hujajipigania ukaondokana na uombaomba huu? Mbunge hawezi kuleta swala linalohusu fedha bungeni. Moja, mbunge wa CCM yupo na anaona hiyo ni haki. Yaani wewe uko kwenye kiti unaambiwa ni mwenyekiti, lakini unaambiwa mwenyekiti huwezi kuambia watu wako kesho tutakwenda Karambi, kesho tutakwenda Muleba, na wakati haiwezekani, na unasema mimi ni mwenyekiti. How inawezekanaje? Bunge hili na sheria zetu zinawaambia wabunge hawatojadili au kuleta swala binafsi bungeni linalohusu fedha isipokuwa limepitia kwa waziri ambaye ndiye serikali kuja bungeni. Sasa mbunge wenu kila siku analala, mzee Tiba na mzee Mkoba mpo, hawa wananchi hamjawaambia kuanza kumuinda kwa mawe mtaani. Mimi ni Bavicha, siwezi kuenda kizeezee. Nitakuja kuambia kamata huyo mzee, zuia asiende, muulize kwa nini kama kuna mvua barabara hazipitiki, tumweke kwenye maji. Mliwaona Wakenya walivyofanya juzi. Mbunge amekwenda jimboni, jimbo halipitiki, wamemwambia shuka kwenye gari yako, tupite hapa kwa mguu, vua viatu, tupite. Hilo Tanzania tunayoitaka, watu wawajibike kwa watu wao, sio tuna viongozi viburi. Kiongozi ashikiki, kiongozi sawa na Mungu. Wapi? Umeona wapi? Umeona wapi? Haya mambo yote hayatowezekana ikiwa hatutoweka mustakabali wa taifa. Mimi ninawaomba na nawaahidi, sitokuwa kijana mjinga mwenye kuifedhehesha Muleba na mwenye kulifedhehesha taifa kwa ujumla, lakini vile vile sitokubali Muleba iendelee au Kagera kwa ujumla iendelee kuwa mkoa wa mwisho ikiwa tutaendelea kupushi reforms, na njia pekee ni kusema no reforms no election. Hakuna uchaguzi kama hakuna mabadiliko, na haya mabadiliko sisi tutayasimamia kwa jasho na damu. Baada ya kuyasema hayo, ninawashukuruni sana, lakini nimewaona viongozi wangu wamefika. Ni bahati nzuri nisitoke jukwaa hili, bado tuna dakika 5 kwa mujibu wa saa yangu. Kwa hiyo naomba hili tulisimamie. Nitawaomba viongozi mlioingia, ameingia mwenyekiti wetu wa kanda wa baraza la vijana, alichelewa kidogo. Nitamuomba ameingia mwenyekiti, katibu wetu wa kanda wa baraza la vijana. Nimemuona mwenyekiti wa mkoa wa Geita. Kwa dakika moja moja muwasalimie wananchi wa Kibanga, pamoja na kwamba mmechoka, ili tuweze kuahirisha mkutano wetu. Baada ya kuyasema hayo, mwenyekiti, nadhani kwa itifaki, katibu wa kanda.